Young Africans itacheza hatua ya makundi ya CAF Champions League 2025-2026. Kocha mpya Pedro ana jukumu kubwa sana kuhakikisha timu inavuka hadi robo fainali licha ya kuwa ni kocha mpya ndani ya kikosi. Ili hilo lifanikiwe, anatakiwa kutekeleza mambo kadhaa muhimu kimkakati, kiufundi na kisaikolojia. Moja, kujenga udhabiti wa mfumo, yani system stability. Asifanye mabadiliko makubwa ya haraka kwenye mfumo wa uchezaji. Yanga imeshazoea mfumo wa 4-2-3-1 au 3-4-3 chini ya kocha Nabi Miguel Gamondi na wengine ambao walifanikisha Young Africans mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa. Hivyo Pedro anatakiwa kuendeleza falsafa hiyo badala ya kuibadilishia ghafla. Lengo ni kuleta mwendelezo wa falsafa badala ya mapinduzi yasiyo na muda wa kukomaa. Kusoma wapinzani vizuri. Yanga imepangwa na Al Ahly ya Misri, timu yenye uzoefu mkubwa barani Afrika, yenye kasi na nidhamu kubwa ya kiufundi. FAR Rabat ya Morocco wanafahamu vyema timu za Afrika Mashariki, wana nguvu ya kati na wanapenda mchezo wa pasi fupi. JS Kabylie ya Algeria, timu yenye kasi kwenye winga na hutumia faida ya nyumbani vizuri sana. Pedro anatakiwa kutumia video analysis na data scouting kutambua udhaifu wa kila timu. Mfano, JS Kabylie huwa wanalegea dakika 15 za mwisho. Al Ahly huchoka wakibanwa, yani press katikati ya dimba. Tatu, kuweka nidhamu ya kiakili, yani mental toughness. Yanga imekuwa ikicheza vizuri, lakini mara nyingi huanguka kutokana na makosa ya kisaikolojia, hasa mechi kubwa. Pedro lazima atumie sports physiologist au mafunzo ya mindset coaching kuhakikisha wachezaji wanajiamini dhidi ya majina makubwa kama Al Ahly. Ushindi dhidi ya timu kama hizo huanza kichwani. Nne, kuimarisha ulinzi, defensive organization. Mechi za makundi mara nyingi huamuliwa na makosa ya kipa na mabeki. Pedro anatakiwa kujenga defensive block imara kuanzia kwa viungo wa chini, defensive midfielders kama Azizi Andabwile, Mudathir Yahya hadi mabeki kama Bacca na Job. Hasa anahitaji kuhakikisha set pieces defending iko imara, vichwa vya kona, free kick na kadhalika. Kuweka kasi kwenye mashambulizi, yani transition speed. Wapinzani kama Al Ahly na FAR Rabat hawapendi timu zenye counter attacks zenye kasi. Wachezaji kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli wanaweza kuwa silaha kuu ikiwa watatumia kwa mbinu ya quick transition football. Rotation yenye akili, smart rotation. Kutokana na ratiba ya CAF pamoja na ligi kuu bara, lazima atumie rotation system kuhakikisha wachezaji muhimu hawachoki. Wachezaji kama Mudathir Yahya, akina Doumbia wawe tayari kuingia wakati wa majeraha au uchovu. Kutumia faida ya nyumbani, New Amaan Complex. Akitumia vizuri uwanja wa nyumbani Zanzibar, hali ya hewa, mashabiki na intensity ya nyumbani, anaweza kupata alama 9 muhimu nyumbani. Kwa CAF kupata pointi 9 nyumbani mara nyingi ni tiketi ya robo fainali. Kujenga ushirikiano. Akiwa kocha mpya lazima atumie muda mfupi kujenga chemistry kati ya wachezaji wa zamani na wapya, mafunzo ya pamoja, mzunguko binafsi na kila mchezaji na mfumo wa mawasiliano wa wazi vitasaidia sana. Kuweka plani B. Timu nyingi za Afrika zinashindwa kwa sababu hazina mpango wa pili. Pedro lazima awe na mbinu mbadala, mfano plani A kushambulia kwa winga na pasi fupi, plani B long balls na power player wakati wa pressure au mechi ngumu ugenini. Kuwasha morali ya mashabiki na wachezaji. Mashabiki wa Yanga wana nguvu kubwa sana kisaikolojia. Kocha akiwahusisha kuonyesha heshima kwa jezi na historia na kusimama imara kwenye mahojiano, atajenga bonds ambayo itasaidia timu kuamini na kuipigania klabu. Kwa ufupi, Pedro akifanya hayo mambo 10 ya Yanga na kwa Yanga, Yanga itakuwa na nafasi kubwa ya kufika robo fainali ya CAF Champions League. Pointi 9 nyumbani, sare moja au ushindi moja ugenini, ulinzi thabiti pamoja na morali ya timu. Hiyo ndiyo fomula inayowezekana kwa klabu kama Yanga kuendelea kutisha Afrika. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports.